Gilly Bonny Online TV.
Ndugu wa Tanzania, kwa jina ninaitwa Benard Mwakyembe, ni kada wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia ni diwani mstaafu wa kata ya Mtoni, manispaa ya Temeke. Kimsingi nimejitokeza hadharani kwa ajili ya kuzungumza mambo machache ambayo yamejitokeza kwa siku ya jana. Ndugu wanahabari, siku ya jana mkumbuke kwamba kulikuwa na matangazo yakitangaza mdahalo ambao uliandaliwa na Star TV. Kwenye mdahalo ule ulikuwa una include makatibu wakuu wa vyama vya siasa kwa maana ya chama changu, Chama cha Mapinduzi, katibu mkuu wa Chadema, katibu mkuu wa CUF, katibu mkuu wa ACT Wazalendo, lakini na makatibu mkuu wa vyama vingine pamoja na NCCR Mageuzi. Ndugu wanahabari, kwa nini nimeamua kuzungumza siku ya leo? Baada ya kongamano lile au mdahalo ule kuanza, ndugu muendesha mdahalo, mwandishi wa habari kaka yangu ODEMBA alisimama na kwa masikitiko makubwa akikituhumu Chama cha Mapinduzi kwamba alitoa taarifa kwa chama, lakini bahati mbaya katibu mkuu hajaweza kufika. Na baada ya kuzungumza hayo akasema hiyo imepelekea na makatibu mkuu wa vyama vingine wasiweze kuendelea na mdahalo. Sasa kwa nini nimeamua kuzungumza? Nimeamua kuzungumza kwa sababu kuu moja. Moja na la hilo la msingi ni kwamba ODEMBA ameupotosha umma. Ameupotosha umma, lakini la pili ametengeneza uchochezi kati ya Watanzania wa vyama vingine na Watanzania kwa ujumla wanaofuatilia mdahalo na Chama cha Mapinduzi. Kwa nini nasema amefanya uchochezi? Ni kweli ODEMBA alikiandikia Chama cha Mapinduzi barua kwamba atakuwa na mdahalo ambao utakonteni wa makatibu, utaendeshwa na makatibu wakuu wa vyama vya siasa. Sasa vyama vina utaratibu, kila chama cha siasa kina program za kwake. Sasa siku ya jana chama chetu sisi CCM tulikuwa na kikao cha sekretarieti ya halmashauri kuu ya taifa ambayo ilikuwa inaenda kuandaa ajenda za mkutano mkuu wa kamati kuu ambao ulikuwa unafanyika siku ya kesho. Na kitu ambacho nimemshangaa ODEMBA, Chama cha Mapinduzi kilitoa taarifa rasmi. Hii hapa. Hii ni taarifa rasmi. Taarifa kwa vyombo vya habari. Hii hapa, ndugu wa Tanzania, naomba muiangalie. Taarifa hii ilitoka siku ya tarehe 30. Nitaomba niisome kwa kifupi. Taarifa kwa vyombo vya habari. Chama cha Mapinduzi CCM kitakuwa na kikao cha kamati kuu maalum kitachofanyika jijini Dar es Salaam tarehe 2 Septemba 2024 chini ya mwenyekiti wa CCM Rais ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Aidha, kikao hicho cha kamati kuu kitatanguliwa, naomba tusikilizane, kitatanguliwa na kikao cha sekretarieti ya halmashauri kuu ya CCM Taifa NEC, kitatanguliwa na kikao cha sekretarieti ya halmashauri kuu ya Taifa NEC kitakachofanyika tarehe 31, yani jana jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo jana kulikuwa na kikao cha sekretarieti ya halmashauri kuu ya taifa siku ya jana. Hii ni taarifa rasmi imesainiwa na katibu mkuu siku ya tarehe 30 juzi. Kwa hiyo hii taarifa sio ya siri. Hii taarifa imetembea mitandao yote, vyombo vya habari vyote, akiwepo ODEMBA na hii taarifa kwamba Chama cha Mapinduzi kina kikao chake cha sekretarieti na ambacho kina sekretarieti ndio inaandaa ajenda za kuenda kwenye kamati kuu, na mwenyekiti wa sekretarieti ndio katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Sasa ndugu zangu wa Tanzania, je, chama kiache ajenda, katibu mkuu aache kuendelea na kikao cha kuandaa ajenda ambacho aenda kukutana na rais, haache ajenda zake ambazo ndio mustakabali wa nchi yetu, aondoke aende akasimame kwenye mdahalo? Utaona ni vitu vya kushangaza. Kwa hiyo ODEMBA alikuwa anajua kabisa kwamba chama kina kikao cha secretariat, katibu mkuu ndio mwenyekiti wa secretariat, lakini ODEMBA ameamua kuipotosha nchi, kaamua kuwapotosha Watanzania kwamba katibu mkuu hajatokea, na Watanzania na vyama vya siasa walivyo wajinga na wazembe, nao wakaanza kuishtumu CCM, wakaanza kumshtumu katibu mkuu. Huo ni uhuni na huo ni ujinga. Chama cha Mapinduzi hakijawahi ogopa mdahalo, hakijawahi ogopa mdahalo, na wala hatujawahi shindwa kuja kwenye mdahalo.
Ila chama jana kilikuwa na kikao. Kwa hiyo katibu mkuu hakuona umuhimu wowote wa kutuma mtu yoyote, kwa sababu kama ni mdahalo wa vyama vya siasa, ni bora angesema mdahalo ule ni wa vyama vya siasa vya upinzani wakipambana na chama tawala. Angeweka clear hapo, katibu mkuu hata yeye angekuwa amebanwa, angeweza kutuma mwakilishi kwenda kule, lakini mdahalo ulisema ni wa vyama vya siasa. Kwa hiyo kuto kuwepo katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi hakumaanishi vyama vingine vishindwe kudiskasi mustakabali wa nchi yetu, au washindwe kudiskasi mambo yanayohusu uchaguzi, au washindwe kudiskasi kuhusiana na plani za miaka 20-25 mbele. Kwa hiyo utaona kabisa mdahalo ule haukuwa na lengo jema. Mdahalo ule ulikuwa ni mkakati maalum wa kukizalisha Chama cha Mapinduzi, na pale tumeona haya. Sasa kama katibu mkuu ndo alikuwa mtu wa muhimu, kwa nini mdahalo haukuahirishwa? Kwa nini mdahalo haukuahirishwa? Katibu mkuu wa Chadema akasema kama Nchimbi hajafika, yeye akaamua akasema naye haingii. Na makatibu wakuu wengine wote wakasema kama katibu mkuu wa CCM hajafika waamua kuondoka. Kwa nini ODEMBA haliendeleza mdahalo ule kuendelea kuwapa wajumbe au wale watu waliokuja kusikiliza mdahalo kuendelea kutoa maneno ya kashfa, maneno ya chuki, maneno ya fitina yenye kugombanisha Watanzania na kukitukana Chama cha Mapinduzi na kumdhihaki katibu mkuu wetu? Mimi niwaambie ndugu zangu wa Tanzania, ODEMBA alichokifanya jana ni strategic plan ya kukizalisha chama. Na mimi niwahakikishie Watanzania, hatujawahi ogopa mdahalo, hatujawahi ogopa Chadema, hatujawahi ogopa Kafu. Uwezo tunao, nia tunayo, sisi tuna kazi ambayo tumezifanya, Watanzania wanaziona. Tumefanya kazi kubwa, tumejenga standard gauge, tumejenga barabara, tumeunganisha leo Tanzania nzima inaunganishwa kwa miundombinu ya lami. Lakini sio nchi bado tu nje ya lami, lakini leo utaona tuna mandege Tanzania. Kazi kubwa imefanywa katika nchi hii, lakini bado baada ya Mama Samia kuingia tumejenga madarasa zaidi ya 5,000, vituo vya afya zaidi ya 3,000, zahanati zaidi ya 8,000. Mnataka nini Watanzania? Kwa hiyo Watanzania wanamuelewa Mama Samia, ila isipokuwa kuna wachache wanataka kumharibia rais wetu, wachache wanataka kutumia kivuli cha maslahi yao binafsi kuenda kukizalisha Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi niwaambie Watanzania, CCM tuko imara, hatuogopi mdahalo. Na nimuombe ODEMBA aandae tena mdahalo wake. Tupo tayari, tutakuja, tutajibishana kwa hoja na majibu tutayatoa hapo, lakini asiingilie utaratibu wa chama. Aulize kila chama, tarehe fulani mna activities gani, tarehe fulani mna shughuli gani. Barua yetu au taarifa yetu kwa vyombo vya habari ilikuwa wazi kwamba tarehe 30, tarehe 2 mwezi wa Septemba tutakuwa na mkutano na kamati kuu maalum. Kwa kamati kuu haiwezi kusimama peke yake, ni lazima sekretariat ikae chini, na baada ya sekretariat kukaa itengeneze ajenda ambazo zinaenda kwenye kamati kuu, na mwenyekiti wa sekretariat ni katibu mkuu. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, kilichofanyika jana ni uhuni kama uhuni mwingine. Asanteni.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.